Je, wajua kwamba Asha si mtoto wake mzee Tyrone? Najua umebaki na maswali mengi sasa hivi kujiuliza unatuambia nini? Mtazamaji, ukweli ni kwamba Asha, ule Asha ambaye unamjua, si biological daughter wake mzee Tyrone. Wacha nikuelezee kinagaubaga, nikuambie kila kitu, ndiposa usiweze kubaki na maswali, oh, ilienda hivi, oh, ni ukweli ama ni uongo. Huu ni ukweli mtupu, mtazamaji. Sasa ilianza hivi. Saida mwenyewe alisema kwamba Asha si mtoto wa Tyrone. Alisema akiwa amelewa na aliongea hii hadharani. Mzee Tyrone alikuwa kwenye mlango, then Asha walikuwa wanagombana na mamake pale kwenye bedroom, sababu mamake alikuwa mlevi na alikuwa anamuulizia mbona hakuja kwenye mazishi. So kwa ile harakati ya kugombana na yeye, Asha akakasirika sababu mama yake alimwambia ni kwa nini ulienda, ulikuwa unataka kuolewa na jangili. So Asha akaweka mamake, alikuwa anataka kuweka mamake kofi, lakini ile kofi ikablokiwa na Saida. Then Saida mwenyewe akatamka akaambia Asha, "Nani alikuambia Tyrone ni baba yako? Yule si baba yako." Mtazamaji, Tyrone alijisikilia akiwa kwa mlango, akatoka na akaenda nje, akaingia ndani ya gari ku reverse. Guess nani anapatana na yeye? Labda ni mtoto wake mwingine, sababu ule msichana ambaye amekuja kwa kipindi mpya mgeni, huenda yeye ndiye mtoto halisi wa Tyrone. Sasa hii kipindi inatupeleka hapa, you know we are so confused. Na pia kwa upande mwingine, mtazamaji, kama hujafuatilia kipindi cha Ayana, kitu ambacho unapaswa kuelewa sasa hivi ni kwamba bado Kefa hajaacha kumfuatilia Robert na Annalisa. Amekuja pale akiwa amejifanya kwamba kuna mtu amemgonga, ati amevamiwa na majambazi ambao wamemvamia wakimwambia kwamba usijaribu kufuatilia kesi ya Killian. Na tunajua kwamba ule ni mpango wake wa kuweza kufanya wale waweze kuwa confused, waweze kumtrust because unajua kwamba motive yake kubwa ni kuona Robert anateseka na pia huenda bado anamtaka Annalisa. Ndio kwa maana mtazamaji anatumia mbinu zote kuhakikisha kwamba yuko kwa ukaribu sana na Annalisa, na lile jambo ambalo amefanya kwenye last hiyo episode ambayo utaitazama, utaweza kuifuatilia uweze kuona kwamba Kefa mpango wake bado uko pale pale na anataka kuweza kumuumiza Robert. Zidi kufuatilia mtazamaji, na kama uko YouTube, subscribe to this channel tafadhali, naomba subscribe, don't watch the video without subscribing. Ukisubscribe utaweza kunisaidia na kunifurahisha na kufanya hiyo ndio support pekee yake utanipatia. Na kama uko pale TikTok, piga like, follow. Na kama uko pale Facebook pia fanya the same, piga like, follow. Hiyo ndio support kubwa sana unaweza kunipatia mtazamaji. Fahamu kwamba hii ni Trenda Kenya, iko hapo kwa minajili yako kuhakikisha kwamba kila siku unaweza kupata hizi updates ambazo moja kwa moja nakuletea mtazamaji. Fahamu kwamba hii ni prediction, kuna uwezekano mkubwa isiwezi kuwa 100%, lakini mimi nakuanga accurate 98%. Even if 2% is not there, wewe jua kwamba kitu ambacho nakuambia huwa kinafanyika kwa asilimia kubwa zaidi. Lakini sasa jua kwamba Asha si mtoto wake mzee Tyrone. Je, ni nini hii ambayo Saida alifanya? Labda mbona alidanganya? Wacha tuzidi kungoja tuweze kuona mtazamaji, ama labda huyu Asha ni mtoto wake Robert, labda. Wacha tungoje tuone. Zidi kusubscribe, don't forget to follow. I go by the name Collins Kebaso and this is Trenda Kenya. Tafadhali subscribe mtazamaji.